Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Ikiwa leo ni tarehe 5 ya mwezi wa 11 mwaka 2020, nipo maeneo ya Feri sokoni. Leo nimekuja kupiga stori na wavuvi. Hapa nipo na kiongozi ambaye ataenda kujitambulisha jina lake. Kiongozi, habari?
Habari za leo nzuri tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Gregory Edmund Nungu.
Wewe hapa ni nani?
Mimi hapa ni mwakilishi wa wavuvi, mjumbe wa bodi, mwakilishi wa wavuvi.
Aha, mtazamaji wa The Judges Media anataka ajue historia yako kwa ufupi.
Historia yangu kwa ufupi, nilianza shughuli za uvuvi mwaka 1991. Nikivua kwenye mradi wa uvuvi wa DDC kipindi hicho DDC ina mradi wa uvuvi. Baadaye mwaka 93 niliachana na hapo nikajiunga na shirika ambalo lilikuwa linasimamiwa na Kanisa Katoliki la Mtakatifu Joseph. Stella Maris, naitwa Stella Maris. Baada ya hapo nikawa navua kwenye maboti mengine tu ya kawaida na hatimaye kurudi kwenye vyombo vya kujiajiri mimi mwenyewe.
Kama wewe ni kiongozi wa hapa sokoni, ni changamoto zipi ambazo mnazokumbana nazo katika soko lenu la samaki hapa?
Changamoto ni nyingi, changamoto zipo na hasa kwa wavuvi wadogo wadogo, kwa sababu sasa hivi nimebeba kofia ya uongozi ambao nawakilisha wavuvi wote waliopo soko la samaki Feri. Changamoto ni nyingi kwa maana hasa katika namna ya kuwasaidia wavuvi wenyewe wadogo. Wavuvi wadogo wana changamoto ya vyombo vyao, hasa ni vidogo na wanahitaji mikopo. Na hata hivi tunashukuru serikali hii ya awamu ya tano kwa maana Waziri Luhaga Mpina ametembelea mara kadhaa hapa kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi, na hatimaye Mheshimiwa Rais na yeye amefika mara kadhaa soko la samaki Feri, na hata hivyo tunamshukuru alitatua moja ya changamoto ambayo ilikuwa inatukabili sisi wavuvi wadogo wadogo, ofisi ya wavuvi. Tulikuwa hatuna ofisi, lakini sasa hivi jengo ambalo mnaliona lipo hapo pembeni ni jengo ambalo yeye Mheshimiwa Rais alituchangia shilingi milioni 20. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Na vile vile changamoto hiyo ambayo nimetoka kuizungumza awali, changamoto ya hasa kuzifikia taasisi za kifedha. Kumekuwa na changamoto ya kuzifikia taasisi za kifedha kwa maana ya mikopo, kwa sababu uhitaji wao au masharti yanakuwa magumu zaidi. Masharti yanakuwa magumu, mara nyingine hati za nyumba, viwanja na kadhalika. Kwa hiyo mikopo imekuwa migumu zaidi, lakini kutokana na kushuka kwa Luhaga Mpina kupitia hivi vyama vya ushirika, sasa hivi tumeambiwa tutengeneze vyama vya ushirika, lakini kwa hapa sasa hivi vyama vilivyopo, hata hivyo vipo vyama vya ushirika vitatu ambavyo ni Waswi, Vusha na Kifepo Cooperative Society Limited, ambavyo navyo vina changamoto ndogo ndogo ambazo inabidi zifanyiwe marekebisho vipate sifa ya kupata hiyo mikopo kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi.
Na hivyo vyama vinasaidia vipi wavuvi kwa hapa sokoni?
Hivi vyama na vyenyewe kama nilivyozungumza awali ni kwamba vina changamoto, vyama vya ushirika. Mara nyingi serikali imekuwa ikituhimiza hasa sisi wajasiriamali wadogo wadogo kukaa kwa pamoja kusudi tuweze kusaidiwa au kukopesheka. Kwa hiyo hivyo vyama pamoja na kuwepo kwao, hasa chama cha kivuvi haswa ambacho kinashughulika na uvuvi, chama cha ushirika ni Kifepo. Na japo kuna umoja wao wa wavuvi wadogo wadogo hapa Feri, yani UWAWAKI. Lakini kuwasaidia ni kuwaweka pamoja na hatimaye kutatua zile changamoto ambazo tunakabiliana nazo, mathalan leseni, hali ya uvuvi, unaona, na hizo ndio changamoto ambazo na kutafuta fursa kwa wavuvi.
Na kwa mtu ambaye anataka kujiunga hapa katika chama chenu, anatakiwa awe na vigezo gani au awe ametimiza nini ili mradi naye awe mvuvi?
Masharti yale yale kama vyama vingine vya kwanza, isipokuwa tu sharti kubwa zaidi awe ni mvuvi au ni mdau wa masuala ya uvuvi, ndio anaweza kajiunga kwenye vyama vya uvuvi. Na masharti jingine, sharti la mvuvi, unajua katika swala kunani kuogelea lazima namna ya kuogelea, survive wanasema, namna ya kujiokoa.
Hilo ndio swala kubwa zaidi.
Kama yeye ni kiongozi, inakuwaje kuna baadhi ya wavuvi ambazo wanatumia wao njia mbadala? Kwa mfano wengine wanatumiaga mabomu ili mradi kuvulia, tunaonaga kuna nyavu zao ambazo special wanaikaga dawa. Je, wale wavuvi kwa nyinyi ambao mkiwakamata mnachukulia hatua gani?
Sisi hatuna sheria zinakataza kwanza kutumia huo uvuvi haramu. Mmojawapo uvuvi ambao umeutaja wa mabomu, uvuvi wa kutumia sumu, uvuvi wa kokolo na kadhalika. Huo uvuvi umekatazwa, isipokuwa sisi mara nyingi huwa tunatolea kwenye mamlaka zinazohusika. Mathalan hapa sokoni kuna maafisa uvuvi ambao wapo na wao wenyewe wanakagua, huwa wanakagua aina ya samaki wamepatikana kwa njia gani. Lakini nashukuru kwa sasa hivi huo uvuvi wa mabomu umekuwa kama hadisi, haupo tena. Yaani operation iliyofanyika mheshimiwa alipoingia madarakani tu, na nitoe pongezi kwa wizara na jeshi la polisi kupitia polisi marini hapo wamefanya kazi kubwa pamoja na jeshi. Hilo swala la mabomu sasa hivi limekuwa historia kwenye ukanda huu, hususan hapa soko la samaki Feri.
Na tukirudi pale pale mwanzo katika vyama, je, kwa mfano kama mvuvi amepata ajali huko na akirudi hapa katika kambi yenu, kwa nyinyi kama wanachama wenzake mnakuwa mnampa msaada gani ambao wa kwanza?
Changamoto iliyopo kama ambavyo nimesema, wavuvi wanakuwa na changamoto kubwa. Kwanza hatuna chombo rescue, kile chombo cha uokoaji haswa hatuna, isipokuwa tu kutoa taarifa kwenye mamlaka ambazo zinahusika. Na vile vile kama atakuwa na mawasiliano, ya simu, ina maana atapiga atawapigia wavuvi wenzake huko simu, atatolea taarifa kwa uongozi na hatimaye.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.